You're going to join together with Ruto. Let me tell you, we are going to get rid of Ruto. We are going to march to State House. We are going to come for you, Uhuru Kenyatta. We are going to come for your businesses. Because who the fuck are you trying to insult the intelligence?
Na mtazamaji, baada ya William Samoei Ruto kutengeneza serikali ya broad-based government pamoja na wapinzani wake, hapo jana alimtembelea rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na inaonekana ni kama William Samoei Ruto ameamua kumshirikisha Uhuru Kenyatta ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Sasa hivi kuna nafasi ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani ambayo William Samoei Ruto anaendelea kutafuta ni nani ambaye atampea hii nafasi, na kumekuwa na fununu ya kwamba huenda Mutahi Kagwe ama Fred Matiang'i ambao walikuwa mawaziri wa Uhuru Kenyatta wanaweza kupata nafasi na kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu hawa viongozi William Samoei Ruto hasipofanya juhudi za kujiunga na wao mapema, wao ndio watakuwa wapinzani wake ifikapo pale mwaka wa 2027. Na kwa hivyo ili kufikia hawa viongozi ni lazima William Samoei Ruto kitu cha kwanza atengeneze urafiki na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ndiposa sasa naye Uhuru Kenyatta azungumze na hawa mawaziri wake kama watakubali kujiunga na hii serikali ya Kenya Kwanza. Lakini mtazamaji wangu, mahali imefikia sasa hivi hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza kuwaaminisha wananchi wampende tena William Samoei Ruto. Wananchi wamechoka na serikali ya William Samoei Ruto, na kwa hivyo hata Uhuru mwenyewe hawezi akawaaminisha wananchi wamfuate huyu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 na wampigie kura tena. Na hasa vijana wa Gen Z sasa hivi, mtazamaji wangu, ambao wameelimika kuhusiana na mambo ya kisiasa na vile ambavyo mambo yamekuwa yakitendeka, itakuwa ni vigumu sana kumkubali huyu William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta ambaye inaonekana sasa pia na yeye ni kama ameanza kuvurutwa ajiunge na hii serikali ya Kenya Kwanza, kama tu vile ambavyo ilitendeka pale mwaka wa 2018 baada ya chama cha Jubilee kushinda serikali ya kipindi kile. Raila Amolo Odinga aliletwa ndani ya serikali na hawa viongozi wote wakakuwa wanazungumza kitu kimoja mpaka mwaka wa 2022 wakati wa kura wa uchaguzi wa urais ulipofika tena. Na sasa hili jambo linataka kujirudia tena. Uhuru Kenyatta anataka kuletwa ndani ya serikali ambayo tayari Raila Amolo Odinga ndio alianza kuingia. Kwa hivyo inamaanisha sasa hivi wananchi wamebaki wakiwa peke yao, na wasiposimama kivyao wataendelea kupotoshwa na hawa viongozi wa kisiasa ambao wamekuwa wakiingia kwenye serikali kwa manufaa yao wenyewe. Kwa mfano tu vile ambavyo Raila Amolo Odinga alitengeneza the broad-based government na William Samoei Ruto, ni yeye aliweza kunufaika pakubwa. Chama chake cha ODM ndio kilinufaika kwa kupata nafasi za mawaziri ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, ili hali wananchi walibaki wakihangaika. Yule Raila Amolo Odinga ambaye alikuwa anatetea wananchi sasa hivi amebaki kimya na anakubaliana na ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo wananchi hawawezi kukubali kutumbukia kwenye hilo shimo tena, hata kama rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hatajiunga na serikali ya William Samoei Ruto, wananchi hawawezi wakafuata hiyo njia. Mtu yoyote sasa hivi ambaye anaonekana karibu na William Samoei Ruto, automatically huyo anakuwa mpinzani wa Wakenya, kwa sababu kama una support serikali ambayo inaendelea kuwafanyia wananchi, inamaanisha wewe hauwatakii wananchi mambo mazuri. Na hapo jana baada ya William Samoei Ruto kukutana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kuna baadhi ya mambo fulani ambayo waliweza kuzungumza, na baadhi ya hayo mambo ni kuhusiana na reconstitution of the IEBC. Uhuru Kenyatta alimwelezea pia huyu William Samoei Ruto kuhusiana na mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya. Lakini mbona William Samoei Ruto akaamua kumtafuta Uhuru Kenyatta na sio Uhuru Kenyatta akamtafuta William Samoei Ruto? Kumaanisha William Samoei Ruto ndiye anataka msaada kutoka kwa huyu Uhuru Kenyatta. Ni kama anataka kumbembeleza amweke ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwachukua marafiki zake kama vile Mutahi Kagwe, Fred Matiang'i na kuwapatia nafasi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na pia huyu William Samoei Ruto anajua kabisa kwa sasa hivi Uhuru Kenyatta ndio kingpin wa Mlima Kenya. Na kwa hivyo yeye huenda akachangia pakubwa kuleta jamii ya Mlima Kenya iweze kumfuata William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 na kumpigia kura. Lakini nimekuelezea mtazamaji wangu, hili ni jambo ambalo halitowezekana tena. Wananchi sasa hivi wamefunguka macho, wanajionea yale mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya serikali ya Kenya, na hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza kusimama sasa hivi na kuwaaminisha wananchi waendelee kusupport hii serikali ya Kenya Kwanza sasa ama hata pale mwaka wa 2027. Hata Uhuru mwenyewe anajua vizuri ground imebadilika. Hauwezi kuwalazimisha wananchi sasa hivi wamfuate huyu William Samoei Ruto kama hawataki. Ni jambo ambalo litakuwa ni gumu kufanyika. Kabla sijaendelea mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikia baadhi ya maoni ya vijana wa Gen Z ambao wanapinga vile ambavyo William Samoei Ruto anataka kufanya handshake na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ili Uhuru Kenyatta aweze kuwavutia watu wa Mlima Kenya ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza mtazamaji, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndiposa ujumbe uwafikie watazamaji wengi zaidi.
Am I seeing my own things? Did you see what I just saw? Did I just see William Ruto drove all the way to Gatundu to see the disgusting, to see the war criminal, to see the genocidal prick called Uhuru Kenyatta? The head of the Kenyatta family criminal enterprise. We are going through the current mess because of Uhuru, because Uhuru left the country with 9 trillion in debt, 9 trillion in debt, which nobody can show you what it did. Let me give you an example. If Rironi and Mau Summit was to be done, was to be converted into a super highway, that whole cost would be 180 billion. If Mombasa Road was to be turned into a superhighway, that whole cost would be 300 billion. I'm telling you figures that you can Google yourself right now. So with 480 billion, we could have at least seen two superhighways during Uhuru Kenyatta's tenure. What do we have? We have concessional projects. We have the expressway, which we have to pay through tolls. We have the SGR, which we have to pay through tolls. So none of the 9 trillion that Uhuru left us paying, that Uhuru left us suffering, we are being overtaxed because of Uhuru. None of that money came from the 9 trillion that is in debt. And do you know where the majority of these loans are coming from? They are coming from commercial banks. It is domestic borrowing. What does domestic borrowing do? It discards, it forbids you and me from accessing cheap loans from the banks because they are charging us between 18% and 13%, our predatory and cannibalistic banks. So what business would Ruto have to go see to see Uhuru? It is desperation because these two people are joined together through the blood they shed, through the people they killed in the 2007-2008 post-election violence. I've seen a message there from Uhuru Kenyatta saying that, oh, he was advising Ruto to follow I don't know what, to stop attacking critics, to stop doing what. But Uhuru is the biggest perpetrator of the same vices that he's purporting to caution Ruto against. He's the biggest asshole. He's the biggest thief. What value does he have to add to anyone's government, let alone the genocidal baboon called William Ruto? What value does he have? This is desperation. And it shows you that what they say all the time, they try to glamorize it, that the only thing that is common, the only thing that is cumulative in their pursuits as politicians is their interests. You understand? They are ready to set aside their differences because of their greater interests, their personal interests, their business interests. So it's never about us. We are on our own. We have always been our own. So when you're there championing, shouting about this politician, that politician, know that when shit hits a fan, you understand? When all is said and done, when they sit down, they will talk about their own interests. They worry about their children, their grandchildren, their bank accounts. They want to secure their Cayman accounts, their Virgin Islands accounts. You understand?
That's all they care. Their Jersey and Guernsey accounts where they've been hiding our money. Uhuru Kenyatta is the biggest thug. What value would he have to Ruto? It's because they are united. Both of them are birds of the same feather. When it comes to killing people, they would gladly do it as long as they secure their personal and business interests. You understand? This is an example I'm showing you. You are seeing, first of all, it was Raila. Raila set aside. He was using people, his own protesters. They did maandamano. They died. People even from 2017 called Baby Pendo died, and then he still did a handshake with Uhuru, the person whom he had insulted all throughout 2013 to 2017. So politicians don't give a shit about you. Politicians don't care about you. We are on our own. So the next time you're told to go for maandamano, you go. Don't wait for a politician to tell you. Don't wait for anyone to tell you. It's our fight. It's our battle. This is our survival. If we don't rise to the occasion, these people are going to finish us. Uhuru and Ruto, it has been the worst combination in Kenyan history. If you look at the debt, if you look at the stalled project, if you look at the corruption, if you look at the deteriorating state of human rights, you understand? Uhuru there is saying that he has advised Ruto against arresting and antagonizing and persecuting critics, which is what Ruto has been doing at the Milimani Law Courts with select clique of judges. They get select magistrates who are going now to impose to us. They take our passports, they take our gadgets, they raid our homes. All of these came from laws. The cybercrimes laws was passed in 2018 by who? By Uhuru Kenyatta. So Ruto is only operationalizing laws that were passed by Uhuru Kenyatta, and then they get friendly judges who they can bribe to pass judgments in their favor. And then you have another idiot there, another thug, a corrupt Supreme Court judge called Isaac Lenaola. He's coming to gaslight us. He's coming to gaslight us that we do hashtags. Kenyans on social media, since when are you to be controlled? Are you to be tooled by outsiders? We have our own ecosystem that is free of meddling and interference from these characters. The Supreme Court judges have been
Na mtazamaji, William Samoei Ruto anafikiria ya kwamba rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta huenda akamsaidia kwenye ushindi wake wa uchaguzi wa urais wa pale mwaka wa 2027. Lakini kwa mshangao wake, mtazamaji wangu, sasa hivi ground imebadilika. Kama wananchi hawamtaki William Samoei Ruto, hata hapate support kutoka kwa nani, hawezi akasapotiwa na vijana wa Gen Z. Sasa hivi tayari rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameanza kuonekana ni kama anataka kuhusishwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na hata kama ataingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, haimaanishi ya kwamba atakuwa na impact ili vijana wa Gen Z wampigie William Samoei Ruto kura pale mwaka wa 2027. Wananchi wanataka kupigia kura viongozi ambao wako na nia ya kusaidia wananchi, sio viongozi ambao tu wanataka bora uongozi. Hapana, viongozi wa Kenya, nimekwambia mtazamaji wangu, sasa hivi hawawezi wakafanya makosa kama ile ambayo waliifanya pale mwaka wa 2022 kuchagua hii serikali ya Kenya Kwanza kwa mara ya pili. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona William Samoei Ruto ameanza kufanya juhudi za kutaka kumleta rais mstaafu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, juhudi zake zitafua dafu ama Uhuru Kenyatta yeye alistaafu kwa mambo ya kisiasa na hawezi akajiunga na serikali ya Kenya Kwanza? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.